Praise the name of the living God. Hata kama umefikisha miaka 70. Praise the name of the living God. Hallelujah. Rais Yoweri Kaguta Museveni amechaguliwa tena akiwa na miaka 81. Praise the name of the living God. Uliza jirani, wewe uko na ngapi? Ya, na kuna mzee mwingine pia amechaguliwa huko Uganda, general fulani ambaye ako na miaka 86 kuwa MP. Sasa wewe unasema hapo umechoka na uko na 45. Ha? 28 unasema hii maisha imekuwa gumu. We hata hujaanza maisha. Wacha mpaka maisha yenyewe kuwa ngumu. We ni rehearsal umekuwa ukifanya kujiandaa. Praise the name of the living God. Tunakufungua. Lazima ulimwengu uone kile unachobeba katika jina la Yesu Kristo. Wacha kusema umechoka, wacha kusema umepigana vita sana. Praise the name of the living God. I declare a fresh start in the year 2026. As you wait upon the Lord, may the Lord renew your strength. May you soar with wings like an eagle, even in the midst of storms, in the mighty name of Jesus. The gift, the potential you carry, you are going to excel in the midst of your storms, in the mighty name of Jesus. Tunatangaza 2026 ni mwaka wetu wa kuonyesha ulimwengu ni nini tunachobeba katika jina la Yesu. Nakataa roho ya barrenness in the mighty name of Jesus. You are not going to be like a wilderness. I release the Spirit of God upon you in the mighty name of Jesus. Wacha roho ya utasa ikuache, iondoke kwa mikono yako, iondoke kwa maisha yako. Kama umefuatwa na roho, every spirit that has followed you to make you impotent, imekufuata ikufanye tasa, ikufanye usiwe na mazao. Ninasema ya kwamba kitovu chake kimekatwa mwaka wa 2026. Hey! Praise the name of the living God. The Bible says in John chapter 15 and verse 8 ya kwamba Mungu anatamani tumzalie matunda mengi. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so that you be my disciples. Huyu ni Yesu anasema ya kwamba Mungu wetu atatukuzwa wakati unazaa matunda mengi, na Yesu naye anasema you are going to show yourself to be my disciple, because my disciples ni watu ambao wamefunguliwa wazae matunda mengi. Nataka nikutangazia kwamba you must show the world what you carry. Lazima uonyeshe ulimwengu huu ni nini hiyo ulibeba. You did not come here empty. Lazima uonyeshe ulimwengu ni nini Baba alikuwa ameweka ndani yako. And that is why Biblia inasema macho ya Mungu huwa inatazama.